Deliver the promise that we gave to the people of Bomet and the Republic of Kenya. So kama una kitu ingine usikuje na usiongee ovyo ovyo ukiwa Bomet. Ongea mambo ambayo imepangika vizuri na utuulize the message that you should give to our people. Otherwise, don't bring nonsense to Bomet. We will not agree to that. It should be very clear. And I think it is high time tuambiane ukweli kama watu wa Bomet. Tuambiane ukweli pia kama watu wa Kenya. Because all of us have a responsibility to build this country. So lazima tuambiane ukweli where we are doing well, mtuambie. Penye tumekosea pia mturekebishe, because we want to ensure that our country, our county prosper. We want to give 100 support to the president. Na pia hiyo haitawezekana tusipomwambia ukweli, our feelings, where we are doing well, where we are not doing well. It is important because if you love me, you'll tell me the truth. Na lazima tuelezane hiyo ukweli. So anyone who thinks that the people of this county are foolish, I want to tell you that you are wrong. We are not foolish. It's only that tunapeana heshima kwa kila mmoja wetu na pia mtuheshimu. Mtuheshimu. Na ile heshima ambayo tunaweza pata kutoka people who are in charge of ministries, mtupatie haki zetu kama watu wa Bomet. That is what we are just requesting. Otherwise hatuna maneno, hatuna neno na mtu. Tunapenda amani, and anyone who is bringing chaos to this county hatutaki. Sisi ni watu wa amani na tutasimama na amani, na Mungu ninajua ya kwamba atatuelekeza kwa ile njia mzuri so that we can prosper as a country. Si ndio tu? Ama kuna mambo?